Mbali na zile sababu mbili, je, kuna sababu nyingine ambazo zimekupelekea wewe kushirikiana na vijana katika vibarua kama hizi? Sababu nyingine ambayo imetufanya sisi maimamu tufanye kazi ni kwa sababu ya kutafuta ajira ili tupate kusimamia familia zetu. Sababu ile ile ambayo imewafanya watu wafanye kazi ndiyo sababu hiyo hiyo ambayo imetufanya sisi maimamu tufanye kazi. Ikiwa mtu afanya kazi kwa sababu ya kusimamia familia yake, kwa sababu ya kusimamia watoto wake, kusimamia wake zake, kusimamia majukumu alionayo, hali kadhalika sisi maimamu pia nasi tuna familia, tuna wake, tuna watoto, tuna na majukumu mbalimbali. Lakini vyakula si vimeletwa pamoja na maji? Ni kweli, lakini kuna mambo ambayo ni mazito, mojawapo ikiwa ni watu kukosa pesa ya kuweza kulipa kodi ya majumba, kodi ya maduka. Kuna watu hivi sasa wamekodisha maduka lakini hawauzi na hawana cha kulipa.
Pesa hizi kama Mombasa nzima, tatizo liko Old Town. Hawa watu wanataka kulipa rent ya nyumba, hawana rent, hawana kazi, maduka yamefungwa. Serikali ya kaunti inaweza hata patia kila nyumba shilingi 50,000 ama shilingi 100,000. Nyumba zilizopo hapo si zaidi ya watu 25,000.